Moja kati ya mwanadada ambaye anadai kuwa yeye alikuwa mchepuko wa Kiredio basi ameweza kufunguka, na hapa nimekusogezea kile chote alichofunguka. Baada ya video hii nitakusogezea hapo uweze kutazama juu ya kile chote ambacho kwa upande wake yeye ameweza kukizungumza na kuweza kukufunguka moja kwa moja. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi usiweze kupitwa na kile ambacho kinachojiri, lakini pia uweze kujua na kuweza kufahamu yote ambayo yaliyotokea, lakini pia kuweza kujua mwendelezo na kipi hasa ambacho kinachojiri. Sasa tu baada ya hii video nitakufahamisha. Kwa upande wake binafsi ameweza kudai kwamba hapo zamani kwa upande mzima wa Kiredio alikuwa akimtumia yeye kuweza kumchiti Vee Dollaz, kwamba alikuwa akimlipa pesa ili kusudi iweze kuonekana kama anamchiti Vee Dollaz. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo kidogo inazidi kufungua vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikidhihirisha kuna mambo mapya. Kabla sijaongea mambo mengi, nikusii itazame kwanza, alafu kisha dondosha maoni yako hapo chini kwenye comment, alafu kisha nikusii usisite kubonyeza neno subscribe.
Kiredio bwana alikuwa ananichiti Vee Dollaz kupitia mimi hapa.
Ana nini?
Alikuwa anamchiti Vee Dollaz. Sasa akanilipa hela. Kwa hiyo dukuduku langu yeye alienda kumpigia mama wangu mzazi akamtukana, sijapenda kabisa.
Sasa mambo kama una namba yake simmalizane tu huko huko.
Kaniblock David.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Zaria.
Haya.
Haya, asante.